Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja nitazungumzia mambo saba ambayo yanatengua ibada ya funga. Kama nilivyoweza kusema katika clip iliyopita kwamba maana halisi ya funga al-imsaku ala al-muftirati min tului al-fajr ila ghurubi shamsi, ni hali ya kujizuilia kutokana na mambo yote ambayo yanaharibu funga, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa ni mambo yapi ambayo yanaharibu funga? Kuna mambo saba ambayo Muislamu kama atayafanya ingali amefunga, basi atambue funga yake itakuwa imeharibika. Jambo la kwanza ni kuritadi. Mtu ambaye atatoka katika Uislamu akaenda katika dini nyingine, basi atambue funga yake itakuwa imetenguka, bi maana atakuwa hana funga. Lakini jambo la pili ni hali ya kula na kunywa kwa makusudi, tena kile chenye kuliwa na kunywewa kikafika mpaka tumboni, hali ya kukusudia, basi mtu huyu atakuwa ameharibu funga yake. Bimaana kama atakula au akanywa kwa kusahau, basi huyu mtu atahesabika mwenye funga na aweze kutimiza funga yake, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote atakayesahau akanywa na akala, basi aweze kutimiza funga yake. Hakika mtu huyu atakuwa amemlisha na kumnywesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la tatu, hedhi. Mwanamke anapoingia katika ada yake, basi ni miongoni mwa mambo ambayo yanatengua funga yake. Hivyo basi mwanamke ambaye ataingia katika hali ya kutumia ada zake, basi ni wajibu aweze kufungua katika masiku ambayo atakuwa anatumikia ada zake, na baada yake atakuja kulipa baada ya Ramadhani katika yale masiku ambayo aliyoweza kufungua. Jambo la nne, miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu funga ni hedhi. Hedhi ni damu ambayo inayotoka baada ya mwanamke kujifungua. Kwa mwanamke anapokutwa na hali hii, basi atambue ni jambo ambalo linaharibu funga na hatakiwi kuweza kufunga. Na kama atajilazimisha kufunga, basi afahamu wazi kwamba funga yake haikubariki. Hivyo inatakiwa atakuja afidie masiku mengine ambayo alikuwa katika jambo lile. Jambo la tano, kufanya jimai mchana wa mwezi wa Ramadhani, yaani kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Muislamu, tambua hapa katikati hutakiwi kufanya mapenzi wewe na mkeo, au wewe mama hutakiwi kufanya mapenzi na mme wako ikiwa katika ibada ya funga mpaka jua litakapozama, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhini na ruhusa sasa kulifanya jambo hilo, ila usiweze au msiweze kukutwa na alfajiri. Jambo jingine miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu funga ni kujitoa mbegu za uzazi kwa makusudi. Moja, kwa kufanya masturbation kwa wanaume, au binadharati bishahwa, kwa kumtizama mwanamke hali ya kumtamani kukampelekea mwanaume akatokwa na mbegu za uzazi, ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu funga. Au katika hali ya kucheza na mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhani ikapelekea ukamtamani mpaka ukatokwa na zile mbegu, basi utakuwa umeharibu funga yako. Aidha kwa kulala ukaota unafanya mapenzi na mkeo au na mwanamke yoyote, basi jambo hilo kama ukitokewa nalo, basi tambua funga yako itakuwa imekwisha haribika. Lakini pia jambo jingine miongoni mwa mambo ambayo yanatengua funga ni kuzungumza uongo, kusema kwa kudanganya, basi miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu funga. Kwa Muislamu, kaa ukijua unaposema uongo ingali umefunga, basi funga yako inakuwa imekwisha haribika. Kwa hiyo nikumwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuepushe na mambo haya ambayo yanaharibu funga, haswa katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili funga zetu ziwe ni makuburi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.